Nitagusia kidogo swala la tatizo la afya ya akili na namna linavyoathiri wanamke wa mwanamke na wanaume wa mwanaume, na tatizo hilo la kisaikolojia au tatizo la afya ya akili nimelichambua kwa kina kwenye kitabu changu hiko cha Usichojua Kuhusu Moyo Mgumu, ambacho Brother Mwijage amesema inaonekana ni cha kuvunjana vunjana moyo lakini ni kitabu ambacho nimezungumzia kwa upana namna ambavyo unaweza ukadili na tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo nitazungumzia vitabu vyangu hivi viwili leo kwa upana kidogo, lakini kwa kadiri muda utakavyoruhusu. Kwa ningeomba sana Brother Mwijage na timu yako mnisaidie kujua nina dakika ngapi ili kwamba nisije nikapitiliza sana, si ndio? Sasa wakati wanakuja kuniambia nina dakika ngapi, nianze kwa kukupa story hii very interesting ambayo inaweza ikakusaidia sana kupata picha kuhusu mafanikio ni nini. Kuna kijana mmoja aliwahi kwenda kwenye mkusanyiko wa mahali fulani hivi, akakutana na okay, great. Akakutana na kulikuwa kuna mkusanyiko wa watu wengi ambao walikuwa ni maarufu waliofanikiwa. Kwa hiyo akakutana na mzee mmoja ambaye alikuwa very successful, alikuwa amefanikiwa sana. Yule kijana akafanya pitching kwa yule mzee, akamsogelea na kumwambia, samahani mzee, naomba niweze kupata dakika chache nizungumze naye. Akasema okay, karibu. Akamwambia, akamuuliza yule mzee, nini siri ya mafanikio yako? Yule mzee akamwangalia yule kijana na alivyokuwa ambitious, akamwambia, naomba nikukaribishe siku ya Jumamosi nyumbani kwangu, nitakupa siri ya mafanikio. Karibu nyumbani siku ya Jumamosi. Kwa hiyo yule kijana akawa so excited, nafikiri kama ambavyo most of us unajua ukikutana na mtu anakuambia anakupa siri ya mafanikio na amefanikiwa, you know the feeling, ile hisia unaoipata kwamba nimetoboa hii ngoma, nimetoboa. Kwa hiyo kijana akajiandaa siku ya Jumamosi haraka, akafika nyumbani kwa yule mzee. Alikuwa na bangalo lake ambayo nyuma kulikuwa na swimming pool nyuma ya ile nyumba. Kwa hiyo alipofika pale getini, kukawa na ujumbe tayari umeachwa kwa walinzi ya kwamba kija kijana fulani, naomba mruhusu aingie ndani. Kwa hiyo akaingia ndani, alipofika sebuleni wahudumu wa pale ndani ya nyumba akamwambia mzee yupo upande wa nyuma wa nyumba pembeni mwa swimming pool amepumzika pale, kwa hiyo unaweza ukaenda kumuona. Kwa hiyo kijana akamkuta mzee yupo na glasi yake ya wine hapo, kakaa zake kwenye swimming pool. Akamwambia, kijana umefika? Ndio mzee, nimefika. Okay, ulisema nikwambie kuhusu siri ya mafanikio? Akasema ndio. Akasema basi haina shida. Unaiona hiyo swimming pool? Ile sehemu ya kuogelea? Akasema ndio, nimeiona. Akasema lala hapo kwenye hiyo swimming pool, alafu kichwa chako kitazame kwenye maji. Ila mwili uwe huku nje, ila kichwa chako kitazame kwenye maji. Kwa lala kabisa. Kijana akalala, yupo excited, anajua anapewa siri ya mafanikio. Wakati amelala pale akamwambia unaona nini? Akamwambia naona maji. Akamwambia good. Mzee akaamka kwa pose kabisa, akamkamata kwenye kichwa hapa yule kijana, akamzamisha kwenye maji, akamshikilia vizuri, akamkandamiza. Yule kijana akapambana, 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 yule mzee kakandamiza, kakandamiza. Baadaye yule kijana akatumia nguvu zake zote akampush yule mzee, mzee akaanguka huko, akainuka. Mzee, vipi? Mimi nimekuja hapa kunipa siri ya mafanikio, unipe siri ya mafanikio, wewe unataka kuniua? Yule mzee akamwambia hiyo ndio siri ya mafanikio. Akamwambia kivipi? Akasema ni mpaka itakapofika wakati ambapo kwako wewe mafanikio ni kama pumzi yako ya mwisho ya maisha. Unaipigania, unapigania mafanikio kama ambavyo ulipigania pumzi yako ya mwisho ya maisha. Ulichokifanya hapo ni kwamba ulitumia nguvu zako zote kupigania uhai wako, si ndio? Akamwambia yes. Akamwambia unajua kwa nini watu wengi hawafanikiwa? Ni kwa sababu kwa wao mafanikio ni sehemu tu ya activity. Kuyatafuta mafanikio ni sehemu tu ya shughuli, lakini bado wana option nyingi za kusurvive. Ana baba wa kumlaumu, mjomba wa kumlaumu, serikali ya kumlaumu, yaani yupo tu, yupo tu, ili mradi anafanya. Lakini ikifika wakati kwako wewe mafanikio inakuwa ni jambo ambalo ni kama mtu ambaye anapigania Pumzi yake. Ikifikia hapo ndipo utaanza kufanikiwa. Hebu mwambie jirani yako, bado una option nyingi nyingi za maisha au umezimaliza? Mwambie kama bado unazo, hutafanikiwa. Lazima ukubali kupambania ndoto yako kana kwamba it's the last breath, kwamba hapa ni aidha nakufa au ninaishi. Yaani upo hapa BF Suma ni aidha nakufa au naishi, na kama ni kuishi niwe tajiri kweli kweli, yaani nisiende kwa maana ya kusurvive, niwe tajiri kweli kweli. Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe kugeuza chochote unachokifanya kuwa pumzi yako ya mwisho. Hello. Mentorship yetu nitakuwa nakusaidia how to change your mindset, ili kwamba ifike wakati hichi ambacho umeamua kukifanya iwe your last breath, kwamba ni either nafanikiwa au nakufa. Mpo tayari? How many are ready? Mko tayari? Sasa ngoja tuanze kuzungumza kuhusu saikolojia ya mwanaume na ya mwanamke. Hapa ndio patamu, na nitajitahidi kwenda taratibu ili nikusaidie kuelewa vitu vya msingi sana. Namba moja ambacho unapaswa kukijua kuhusu wanaume na unapaswa kukijua kuhusu wanawake. Jambo la kwanza, wanaume kwa asili huwa wao maisha yao yanaendeshwa kwa malengo. Wanaume huendeshwa maisha yao kwa malengo. Wanawake maisha yao huendeshwa na mahusiano. Maisha ya wanawake wao yanaendeshwa na mahusiano. Kwa wanaume, malengo ndiyo mafuta yanayoendesha maisha yao. Kwa wanawake, mahusiano ndiyo mafuta yanayoendesha maisha yao. Kwa wanaume, malengo ni muhimu zaidi kuliko mahusiano. Kwa wanawake, mahusiano ni muhimu zaidi kuliko malengo. Nimesema kwa asili. Ukikutana na mwanamke ambaye malengo ni muhimu kuliko mahusiano, ujue kuna shida mahali tayari. Hello? Na ukikutana na mwanaume ambaye mahusiano ni muhimu zaidi kuliko malengo, kuna shida mahali tayari. Yaani ukikuta mwanaume anataka kujiua kwa sababu kaumizwa na mpenzi, anataka kujiua kwa sababu kaachwa. Ukimwacha analia, anagaragara, mimi bila mimi siwezi kuishi, kazini siwezi kwenda, yaani kwa kweli, yaani kwa moyo unauma sana, I cannot concentrate. Ukiona mwanaume kafikia hapo, something is wrong somewhere. Na ukikutana na mwanamke sema mimi mahusiano sitaki, wanaume wote mbwa kabisa. Mimi sasa hivi hela tu, mimi biashara, mishe mimi. Ukikutana na mwanamke wa hivyo, something is wrong. Sidanganyani. Na wanaume siku hizi mnapenda wanawake ambao wana mishemishe, yaani nataka mwanamke jembe, mwanamke jembe ambaye yani hawazi chochote, anawaza tu mishemishe, pesa na nini, michongo na nini. Mwanamke wa hivyo ni mgonjwa, trust me. Hayuko sawa. Hayuko sawa, I tell you. Wanawake kwa asili wanawake sio watu ambao wanakuwa driven na malengo. Mwanamke ukiona anakuwa driven na malengo, ujue mahusiano yameshamuumiza. Akipata mahali ambapo ana kidume chenye akili timamu, kiko stable, kinahudumia mahitaji yake yote, wanawake wote wanapenda watulie, wahudumiwe. That's a nature. Na ndio maana hakuna kitu hatari kama mwanaume kuanza kuwa na msukumo wa kutaka kutumia pesa ya mwanamke. Hakuna kitu wanawake wanachukia kama mwanaume kurelax, atumie hela yake. Akijitahidi sana miezi mitatu utaanza kusengenywa humo ndani, kwa sababu wanawake wao waliumbwa wale hela zetu wanaume.
Wakati huo huo wakitupa mazingira mazuri ya kuenjoy maisha. Wanaume tuko sawa sawa? Ni rahisi sana mwanamke kutelekeza malengo yake ikiwa amepata mahali salama kimahusiano. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana mwanamke kuacha kazi, kuacha biashara kwa ajili ya kupigania ndoa na mahusiano. Ni rahisi sana. Lakini ni ngumu sana mwanaume kuacha malengo kupigania ndoa na mahusiano. Hello? Ni ngumu sana. Ndio maana angalia kwenye ndoa mara nyingi ikitokea mume na mke wana long distance marriage, wana ndoa ya mbalimbali, nani huwa anaumia zaidi? Kwa sauti. Nani ambaye yuko more likely kuacha kazi kwa ajili ya kumjoin mwenzake? Si kwamba ni dhaifu, Si kwamba hana akili timamu, Lakini software yake aliyoumbiwa na Mungu ndani yake mwanamke inamwambia hivi, ni bora ni feli maisha, ni bora ni feli kwenye biashara, ni bora ni feli kazi, lakini nifanikiwe kwenye familia na ndoa. Ukiona mwanamke ameamua kupigania malengo zaidi kuliko ndoa na familia, maana yake mwamba anazingua. Na ndio maana ukitaka mwanamke yote awe na bidii ya kupiga mishemishe na dili nyingi kitambo, mchomeke kwa mwanaume kilaza. Akipigwa matukio mwaka, ghafla anakuwa hardworking woman. Ukimpa mwanaume anayejielewa, ghafla anakuwaga mvivu. Yaani mwanamke ghafla anajisikia, sijisikii kwenda kazini. Yaani kwa kweli. Yaani ghafla tu unajikuta kashakuwa lazy lazy. Kwa nini? Niko secure. Why should I stress myself wakati mwamba uko hapa? Sasa bahati mbaya ni kwamba tuna wanaume ambao wanatamani kuwa na wanawake wenye mishemishe, alafu wanategemea hao wanawake wawe na akili timamu.
Haiwezekani.
Hamna kiumbe kigumu kukimanage kama mwanamke ambaye ana ndoto kubwa. Na wanaume wote semeni yeah. Hata kama hamuelewi. Kwa sababu akishakuwa na ndoto kubwa kama zako, uwe na uhakika utapata wakati mgumu kumuongoza. Sasa unasema, brother, ndio unataka kutuambia sisi wanawake? Nimekuja hapa kuwasaidia ili kwamba wakati mnapiga mishemishe zenu mjue wazi ya kwamba kwenu nyie muhimu sio mishemishe, muhimu ni mahusiano. Kwa piga mishemishe, lakini hakikisha mahusiano yako yamenyooka.
Angalia, wanatuona wajinga.
Yaani usifike wakati, mwanamke unayenisikiliza, usifike wakati ukajidanganya ya kwamba you don't care about relationship. Uwe na uhakika, it's the matter of time utaanza kukea. Utapiga mishemishe, utatengeneza pesa, utakuwa na gari, utakuwa na nyumba, utakuwa na kila kitu. Ukikaa kwenye ile gorofa ile uliyoijenga, kuna kitu kitakwambia you have nothing. Kwa nini? Kwa sababu hauna kiumbe kinachoitwa mwanaume na hauna kiumbe kinachoitwa mtoto. Yaani wanawake wao maisha yao yapo hivi, akishapata kila kitu, kuna kitu kimoja huwa kina miss, familia. Kwa wanaume akishapata kila kitu, kuna kitu kimoja ambacho huwa hakina maana. Nimesema mwanaume. Mwanaume akishapata kila kitu, kuna kitu kimoja ambacho huwa hakina maana, familia. Tanda. Mwanaume kadiri anavyozidi kufanikiwa, listen, listen. Mwanaume kadiri anavyozidi kufanikiwa, anavyozidi kuwa na ile self satisfaction ya kwamba nimepiga hivi, nimejenga mjengo, nimepiga nyumba na magari na manini, huwa inafika wakati anayaangalia hapo anasema hakuna kitu cha kunifurahisha zaidi ya hii mali nilionayo. Kwa hiyo familia huwa inashuka nini? Wakati mwanamke akifanikiwa, familia inaongezeka nini?
Kwa nini ipo hivyo? Mungu aliitengeneza hivyo maksudi ili kila mmoja ambalance mwenzake. Okay, ngoja nikusaidie kuelewa. Sisi wanaume tulivyoumbwa, tuliumbwa akili zetu zikiwa zinawaza majengo, magari, madaraja, makampuni, mapesa, maserikali, masiasa, mateknolojia, mapinduzi. Ndio Mungu alituumbia hiyo akili. Alafu akasema hivi, ngoja nimtengeneze kiumbe kinaitwa mwanamke ili kwamba wakati huyu mwamba anawaza majengo na masiasa na manini na mauchumi na manini, awe anamvuta vuta aelewe kwenye hii dunia hivyo sio kila kitu. Kwa hiyo mwanamke lazima ujue kwamba jukumu lako ni kufanyaje, kumpiga speed governor mwamba ili kwamba asipotelee, asije akachanganyikiwa, kwa sababu mwisho wa siku anahitaji mahali pa kurudi na kupumzika baada ya kuleta mapinduzi makubwa.
Asante.
Wanawake hapo wananiangalia wanasema, sasa jamaa unataka kutuambiaje? Ninachotaka kuambia ni kwamba ondoeni hii ligi na sisi hamtashinda. Sisi wenzenu na kuzingua asubuhi na kupiga bonge la tukio na kustress, alafu naenda kufanya kazi na kazi zinaenda. Yaani kama hatujagombana, yaani kama hatujagombana. Wewe mwenzangu na mimi ukipigwa tukio asubuhi ikaanza vibaya, biashara zimegoma, network market imegoma, umenunia kila mtu, umeblock kila mtu, umeleft kila group, umenani kila. Alafu kuna kashetani kanakwambia huyu jamaa ni mkatili, hana moyo, he is very insensitive, hata hajali. Naturally mwanaume akiona uhusiano unamzingua huwa anaupiga nje, ana focus kwenye nini? Malengo. Na mwanamke akiona malengo yanamzingua huyo anapiga chini, ana focus kwenye mahusiano. Halo. Sasa wewe mwenzangu na mimi malengo yamezingua na mahusiano yamezingua. Hakuna rangi utaacha kuona mdada. Huku wateja hawanunui bidhaa. Na mwamba naye kazingua. Lazima uanze kupata matatizo ya afya ya akili. Utajikuta tu unaumwa umwa, mara vidonda vya tumbo, mara pressure imeshuka, umelazwa. Nini kimetokea? Hauna pa kushikilia. Kwa hiyo ukikutana na mwanaume mwenye akili timamu kwenye maisha yako, wewe mwanamke, achana hii mambo ya kwamba I need a caring man, I need someone who is always there for me, I need someone who can pay attention. Nakwambia awe ananitext asubuhi, mchana, jioni. Wanaume wenye akili timamu hawapo hivyo. Wanaume wenye akili timamu huwa anakusalimia asubuhi afu anakusahau. Akimaliza kazi ndio anakumbuka, ah, kumbe nina mke. Huyo ndio mwanaume mwenye akili timamu. Hao wanaume ambao anachati na wewe every time, usimwamini sana, atakupiga matukio. Hayuko sawa. Hayuko sawa. Hayuko sawa. Nakusihi, atakuumiza. Na ni kwa bahati mbaya hawa wanaume ambao wako too much obsessed, yani watu fulani wako too romantic, wako very sweet, ni wanaume ambao huwa akianza anakuwaga mtamu sana. Usichojua ni kwamba vile vile ambavyo yuko ana spidi kubwa kwa habari ya kuwa anakujali, ukimzingua atakuwa na spidi kubwa sana kukupiga makofi. Mwanaume ambaye hayuko stable emotionally, ambaye kihisia anayumba, ni mwanaume ambaye huwa anapenda bila utaratibu. Yaani anakupenda kiasi cha kwamba hawezi kuishi bila wewe. Usichojua ni kwamba huyo mwanaume ukimvuruga hisia zake, hatojizuia kurusha ngumi, kwa sababu naturally hisia zake zinamzidi nguvu. Sasa tukienda kujifunza kuhusu swala la mental health, tutatafuta tiba ya hayo mambo. Halo? Tutatafuta tiba ya? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kutoka mwanaume upo hapa, alafu ukawa unaniangalia sema mbona mimi nipo hivi? Tuseme ukimbie. Tunasema hii mentorship imeanza.
You are not normal. Mwanaume nimesema kwake yeye malengo ni muhimu sana kuliko mahusiano. Sasa haimaanishi ya kwamba mwanaume hajali kuhusu mahusiano. No, isipokuwa mwanaume huwa anajali mahusiano yanayosapoti malengo yake. Naomba kurudie. Si kwamba mwanaume hajali mahusiano, lakini wanaume huwa wanajali mahusiano yanayosapoti malengo yake. Kwa hiyo mahusiano yakianza kumvuruga kwenye malengo, anayaweka pembeni, anatafuta yanayomsupport malengo. Na huko yakimvuruga, anaenda kwa mengine yanayosapoti malengo. Na hayo yakimvuruga, anaenda kwa mengine yanasapoti malengo. Alafu yakisapoti malengo, anamuoa. Akishamuoa, katikati ya safari anaanza kumzingua, naye pia anamweka pembeni, anatafuta wanaosapoti malengo. Ndio maana siku hizi wanaume wanachepuka, alafu wanaona kuchepuka ni sawa, ila mwanamke asichepuke. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wanachepuka kwa malengo. Tukubaliane. Sikiliza, nisikilize. Sijasema kuchepuka ni sahihi. Nimesema wanaume wanachepuka objectively. Kila mwanamke aliye naye mwanaume ana akili zake kwa nini yupo naye, na anajua ana adi nini kwenye mambo yake. Wanawake wanachepukaga kimahusiano, yaani kinachofanya achepuke ni connection bond ya kihisia. Ndio maana mwanaume anaweza akachepuka na bado anampenda mke wake. Mwanamke akichepuka hey! Nitolee hiyo ngoma, nitolee mzee. Kwa sababu mwanamke mpaka achepuke, maana yake kunakuwa na connection nyingi anazitengeneza, kuna wiring nyingi hapo za kihisia anazitengeneza. Mwanaume anaweza kukutana na mwanamke akaona huyu mwanamke huyu kwenye mishemishe zangu zile anajaa, okay, kapita naye, haina uhusiano na upendo. Na ndio maana wanaume anaweza akachepuka, alafu ukimwambia mbona umechepuka, mimi si mwanaume. Narudia, naomba nisisitize, kuchepuka sio sawa. Kuchepuka it's not justifiable, but I'm talking about the nature. Hello? The nature. Jinsi tulivyo. Wadada, okay. Wanawake mpo nawaona. Okay, ngoja. Ngoja tuweke sawa. Sisi wanaume tunahusiana kwa malengo. Hello? Ukiona mwanaume anakufuatilia na ukiona mwanaume mpaka amekuoa, uwe na uhakika ana jambo lake kichwani ambalo halina uhusiano wote na shepu yako na uzuri wako na mashavu yako manene na rangi yako. Sisi wanaume tunakuaga na jambo letu kichwani. Kwa nini na kuoa wewe? Kwa nini na kufuata wewe? Kwa nini na kufuatilia wewe? Kwa hiyo kama ni binti upo hapa unanisikiliza, kuwa makini sana mwanaume anavyokufuatilia, kujaribu kujua lengo lake ni nini. Usipojua lengo utapigwa matukio mpaka utakufa. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume anayekupenda kweli inawezekana asiwe romantic kama mwanaume mwenye lengo fulani la kukuchezea. Wanaume akiwa na lengo lake, mzee baba, kila kitu kinasimama. Utajiona wewe ndo malkia, hakuna kama wewe, the most beautiful woman. Atakujaza, utapigwa lunch box, utatolewa out, utasetiwa, utapigwa ni mwamba, ni mwindaji anawinda. Mwamba ni nini? Na ukimkuta mwindaji ananyata polini, huo sio mwendo wake, anawinda. Akishakamata mawindo anasimama, anatembea vizuri. Na ni wanawake wengi, si mnajua kuna ile unasema, yani huyu mwanaume alipokuwa ananifuatilia ilikuwa hivi, alikuwa ananifanyia hivi, alikuwa ananijali, alikuwa anafanyaje, message kila wakati, anafanyaje. Lakini sasa baada tu ya kufanya moja mbili tatu amechange kabisa. Actually sasa hivi ndio alivyo, wakati ule ndio alichange. Tuwekane sawa. Hivi alivyo sasa hivi ndivyo alivyo, wakati ule ndio alifanyaje? Kwa nini alichange? Alikuwa na lengo. Hello? Alikuwa na nini?
Kwa hiyo unapodili na wanaume usifocus ikiwa anakupenda au la. Mwanzoni achana na upendo. Wadada mnanisikia vizuri? Achana na upendo. Cha kwanza focus, what does he want? Anataka nini kwangu? Na ili uweze kujua lengo la mwanaume, jaribu la kwanza, hakikisha mwili wako hauingii kienyeji. Kwa sababu the more unavyozidi kumzuia mwanaume kuuchezea mwili wako, ndio the more anazidi kuwa vulnerable kuongea vitu ambavyo hakukusudia kuviongea. Ataongea utumbo wote, atakuimpress kwa mambo yote, atakufikisha na kwao, atakutambulisha kwa wazazi wao, atajikuta tu mwisho tu kakuoa. Sasa nimeoaje? Kumbe ulimzuilia rasilimali fulani hivi. Shida ya wadada siku hizi. Ukiambia tu ukiwaka hivi, wewe ndio unasimamia show nzima. Nije nyumbani kwako lini? Nije kufua? Nije kupika? Mbona hujanionyesha kwako eh? Au una mwanamke mwingine? Yaani siku hizi wanawake ukimseti tu anajaa mzima, yaani kajiongeza kila kitu. Yeye ndio anashikilia kila, yaani show nzima anasimamia yeye, show. Ana shida. Mpaka mwanaume anaona, hivi mimi ndio swala au mimi ndio simba? Mwanaume anaona, mbona huyu, mbona kama mimi ndio nawindwa. Unajua eh? Na unajua simba halagi kibudu eh? Siku hizi wananiulizaga wadada, mbona wanaume hawaoi? Naambia hawaoi kwa sababu wamefika wakati wanawaogopa, kwa sababu mna spidi sana. Yaani ndani ya mwezi mmoja umefanya kila kitu mpaka anahisi au mimi nimeshaoa sijui. Sasa ukimuuliza kwa nini? Ah, unajua inabidi uwe wife material. Yaani inabidi unajitahidi kuonyesha kwamba wife material. Mwanaume akikuoa hajaligi swala la wife material. Yeye anajua anachokitaka kwako. Usijiongeze kienyeji yenyeji. Na wanawake wote seme yeah. Yeah. Tulia. Kabla hujajua mipango yake kwa nini yupo na wewe, tulia, tulia. Acha kiherehere cha kufanya mambo ambayo hujatumwa. Relax. Sikiliza, kama mwanaume alikupenda kama kabla hujafanya chochote, nini kinakwambia ukifanya cha ziada utapendwa zaidi?
Sema hiyo.
Yaani anakwambia yani makungwi sasa. Yaani anakwambia mwanaume inabidi ufanye hivi. Fanya. Unajua wakati tunakaa hivi tunaanza kuwashangaa mlivyo busy na sisi. Dada, mbona una mambo mengi? Unajua mpaka unaogopesha. Yaani unajua kuna ile style wanaume wanaelewa. Yaani unajikuta umekutana na binti, unaona kabisa yani hana mambo mengi. Una approach, akikukubalia unagundua ana mambo mengi balaa. Unaanza kuona Kumbe naye ana mambo mengi. Kumbe mwenzako anajitahidi kujionyesha kwamba ni wife material. Nia yake ni njema kabisa. So let me conclude on this point. Let me conclude on this point. Ipo hivi. Mwanamume ukitaka ufanikiwe, ukitaka uwe na energy ya kufanikiwa, make sure una objective, una malengo fulani. Mwanaume yoyote ambaye hana picha ya wapi anakwenda, energy ya kupush anaikosa. So let me talk to men here. Wanaume wote mpo hapa? Nisikilize vizuri. Wewe kama mwanaume usikubali kuwa mtu wa kusurvive. Tengeneza picha kubwa. Lazima uwe na malengo, unataka kufika wapi. Unapoingia kwenye business, unapofanya career yoyote, you must have bigger vision. Lazima uwe na picha kubwa mpaka wewe mwenyewe ukiangalia unakuwa unaiogopa. Hello? Umeelewa ninachosema? Sizungumzii picha ya kuwa na pesa nyingi, nazungumzia picha ya kupindua ulimwengu. Yaani kwenye akili yako unasema hivi, kwa mwaka natakiwa nihakikishe watu 5,000 Tanzania wamejiunga kwenye BF nini Suma na wametumia product. Unatengeneza objective kubwa, alafu ile objective ndio itakuwa ina push nini? Hello? Ina push nini? Speed yako. Kwa sababu wanaume wana feel proud wanapo accomplish objective. And every time utakapokuwa unapiga hatua moja ku accomplish objective, itakupa energy zaidi. Nitaiongea kwenye point inayokuja vizuri, utanielewa. Sisi wanaume tulivyo ni kwamba every time you unapopiga hatua moja ya mafanikio inakufa.